Hapa juu, sisi kama viongozi tutakaa tusikize. Tunakubaliana hivyo? Huu ndio mkutano ambao tumeandaa ili kuweka wazi kwamba chama chetu cha ODM kiko katika hatari kubwa sana. Wakora wameingia ODM. Tuliwaambia sisi tunataka tufanye National Delegates Convention ambayo kila mtu anaenda kwa debe. Tunataka kuwe na kura ya kuchagua viongozi wapya wa chama cha ODM. Mimi ilinivunja moyo sana, ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo mmenituma niende nichukue baba Raila Amolo Odinga kutoka India. Saa ile ninaenda kuleta baba nyumbani, wakora wanakaa mahali hata baba hajafika Kenya, tayari wamepanga vile ambavyo watachukua nafasi yake. Nikafika Kenya, ninaambiwa oh, ati Oburu yeye ndio party leader. Nani alisema? Nyinyi mmechagua Oburu? Nyinyi mmechagua Oburu? Na sisi kama chama tulisema watu wafanye uchaguzi kuanzia mashinani. Mimi Sifuna nilienda pale Westlands mahali napiga kura, nikachaguliwa kama delegate wa ODM. Machairman wetu wako hapa wamefanya uchaguzi pale kwa ground. Ile swali wananchi wanauliza, wale delegates na wanachama wa ODM wanauliza, kama tunaweza fanya uchaguzi hapa chini, nyinyi wale pale juu mnaogopa nini? Kwa nini hamtaki uchaguzi? So hiyo convention ambayo inaendelea pale Ngong Road ni convention bandia. Nimetangaza wazi kama katibu, hiyo convention ni bandia. Nyinyi ndio wenye chama. Watu ambao hawana mamlaka ya kutoa uamuzi wowote wa chama wameenda kusema ati chama cha ODM kishirikiane na Kasongo.
Jalia hizo nini materials zimekuja zikatosha kila mtu akae.
Wanasema.